Sana. Tena wakati ninajitambua, niliwaona wazazi wangu walinilea kwa mapenzi ya kweli na kunionyesha njia, kuhakikisha mimi mtoto wao niko salama.
Baadaye nikagundua kuna alonipenda sana, yeye aliyenitambua hata kabla sijazaliwa, hata nilipokwenda shule alikuwa pamoja nami, hata sasa ananipigania, si mwingine ni Yesu. Ndiye rafiki yangu wa kweli, anayejua maisha yangu, alijuaye sikitiko langu, ajuaye furaha yangu. Yeye ndiye aliyeruhusu niwe hai hadi leo hii. Upendo wake kwangu ni wa kweli, nashukuru. Ndiye rafiki yangu wa kweli, anayejua maisha yangu, alijuaye sikitiko langu, ajuaye furaha yangu. Yeye ndiye aliyeruhusu niwe hai hadi leo hii. Upendo wake kwangu ni wa kweli, nashukuru.
Kuna wakati nilipitia majaribu mengi, wazazi hawakujua ni vipi waninusuru. Yesu akajitoa kuniokoa niokoke, ndipo nikaamini kuwa ninaye rafiki mwema.
Ni mengi nimemkosea, lakini kwa upendo amenisamehe kabisa, na wala hakumbuki tena. Ninapoanguka, yeye huniinua tena. Upendo wake kwangu ni wa kweli, nashukuru. Ni mengi nimemkosea, lakini kwa upendo amenisamehe kabisa, na wala hakumbuki tena. Ninapoanguka, yeye huniinua tena. Upendo wake kwangu ni wa kweli, nashukuru. Ndiye rafiki yangu wa kweli, anayejua maisha yangu, alijuaye sikitiko langu, ajuaye furaha yangu. Yeye ndiye aliyeruhusu niwe hai hadi leo hii. Upendo wake kwangu ni wa kweli, nashukuru. Ndiye rafiki yangu wa kweli, anayejua maisha yangu, alijuaye sikitiko langu, ajuaye furaha yangu. Yeye ndiye aliyeruhusu niwe hai hadi leo hii. Upendo wake kwangu ni wa kweli, nashukuru.